Karibu Love Life Academy, na leo tuna darasa. Darasa la leo linasema hivi kwamba tunaenda kujifunza ujasiri aina tatu ambao kila mwanamke akijitahidi akawa nao na akaufanyia kazi, ina maana utaweza kuwachanganya wanaume wengi. Ni dada, upo kwenye uchumba na unahitaji ndoa, lakini hujui ni ujasiri aina gani au ni akili aina gani uitengeneze itakayoweza kumchanganya mwanaume aweze kukuweka kwenye ndoa na asikuchezee. Ujasiri aina ya kwanza ni unaweza kufanya mwenyewe. You can do it yourself. Ukiwa na ile confidence ya kusema naweza kufanya mwenyewe, naweza kujihudumia, naweza kujitegemea, naweza kufanya moja, mbili, tatu mwenyewe. Sitegemei mtu fulani ili nipate furaha. Si mpaka mtu fulani afurahi ndo nifurahi. Si mpaka mtu fulani aniambie nakupenda ndo nihisi kama napendwa. Ukifika ile level ya kuweza kujitegemea na kuwa independent person kama mwanamke, ina maana hiyo ni level ya kuanza kuvutia, na hicho ndicho wanaume wengi wanapenda. Kwa sababu wanaume si watu ambao wanahitaji mizigo kwenye maisha yao. Wanahitaji wawe na mtu ambaye tayari anaweza kusimama, tayari anaweza kujitegemea, tayari si tegemezi kihisia, si tegemezi kimaamuzi, si tegemezi ki umiliki, si tegemezi kwenye field tofauti tofauti. Lakini kitu cha pili kama mwanamke ambacho unatakiwa ukizingatie, ukifanye, kitakachoweza kuvuta mamilioni ya wanaume wa kuhitaji, wakupende na wasiwe tayari kukupoteza, ni pale ambapo huwezi kuruhusu kuumia tena. You don't allow. Na ni kwa nini nasema hivyo? Ukiona ni mwanamke ambaye umeshagundua kwamba siwezi nikaruhusu maumivu tena ya mapenzi, hicho ni kitu kizuri. Kwa sababu gani? Ukiwa unajua kwamba sitaki kuumia tena, kwa hiyo utaweza kusoma ishara mapema za mtu sahihi au mtu ambaye si sahihi. Lakini pia utaweza kuzuia vitu ambavyo huenda vinaweza visababishe wewe uachwe, utelekezwe au uumizwe. Lakini pia utaweza kujua mapema ni maamuzi gani uchukue pale hali inapokuwa sio. So mtu asiyeweza kuruhusu maumivu, au ukiona mwanamke ambaye hautaki kuruhusu maumivu, ina maana you are vibrant, you are charming, you are smiling. Ina maana hayo yote yatamfanya mwanaume azidi kuhitaji kuvutiwa na wewe zaidi. Lakini cha mwisho, unapochumbia mtu mmoja, kasumba ya wanawake wengi kwa sasa, na bila shaka ni wengi wanafanya hichi kitu, huwa wanashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa. Sasa hebu angalia, ni mwanamke ambaye una wanaume zaidi ya mmoja na wote unalala nao. Je, unahisi kuna mwanaume atakaye kufurahia na utakayeweza kumvutia? Bila shaka hakuna. Kwa hiyo unapokuwa una date mtu mmoja na unazingatia kanuni za uchumba kwamba hakuna kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, basi hapo ndipo kuna possibility kubwa sana ya kuzidi kuvutia. Watu wengi tunahisi labda mwanamke fulani anapojitoa kwa ajili ya mwanaume kabla ya kuolewa, anahisi labda kuna furaha, thamani na amani itakuwa ni ya tofauti. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba chochote kile unachokuwa unafanya, hakikisha unatengeneza ujasiri kiakili, kihisia, kimwili, kimawazo ili uweze kuvutia. Kwa sababu unapovutia, ina maana unatengeneza uwezekano Hata yule ambaye alikuwa hakuhitaji ataanza kufikiria namna ya kukupata. Hata kama yule ambaye alikuwa hana malengo na wewe ataanza kutengeneza malengo kwa sababu ameona vitu vya tofauti. Kwa hiyo ili upate matokeo lazima uzingatie kufanya kitu ambacho kitaweza kukufanya upate yale matokeo. Sasa nataka nikukumbushe tuna vitabu lakini pia tuna ushauri. Je, ni ndoa yako ina changamoto au uchumba wako una changamoto au umekataliwa kabisa au hupati matokeo kwa sababu ya changamoto yoyote ambayo inahusiana na mahusiano, basi usiache kututafuta ili tuweze kukusaidia. I love you. God bless you. Thank you for watching.